Petro wa kwanza 4:12 inasema, wapenzi, msione ni jambo la ajabu kwa lile jaribu kali linalowapata kwa ajili ya kuwajaribu, kana kwamba ni jambo geni limewatokea. Kuna swali ambalo waamini wengi hujiuliza. Kwa nini baada ya kuokoka, baada ya kuiamini Injili, baada ya kujisikia safi na kusamehewa, majaribu yanaonekana kuongezeka? Kwa nini dhambi inaonekana kama imepata nguvu zaidi badala ya kupungua? Je, umewahi kugundua kwamba kabla ya wokovu ungeweza kutenda dhambi bila kujisikia chochote, lakini sasa hata jaribu dogo linaonekana kama vita? Sababu yake ni rahisi. Kuongezeka kwa majaribu baada ya wokovu si ishara ya udhaifu, ni ishara ya uhai. Hushambuliwi kwa sababu unashindwa. Unashambuliwa kwa sababu wewe ni tishio. Mwizi haibi nyumba iliyotupu. Vivyo hivyo, Shetani hapotezi muda kumshambulia mtu asiye hatari kwa ufalme wake. Muda ule ule ulipookoka, macho yako yalifunguka, roho yako ilihuishwa, na hapo ndipo Kristo akakaa. Ukatiwa muhuri, ukahesabiwa haki, ukafanywa mtakatifu kupitia kazi iliyokamilika ya Kristo. Na sasa adui anajua jambo moja: wewe ni hatari. Si kwa sababu ya tabia yako, si kwa sababu ya nguvu zako, si kwa sababu ya nidhamu yako, bali kwa sababu unabeba Injili inayobomoa uongo wake. Kabla ya wokovu, adui hakuhitaji kukujaribu. Ulikuwa tayari umedanganyika. Lakini sasa kwa kuwa wewe ni wa Yesu, mbinu yake iliyobaki ni moja tu: kukuvuruga. Si kukushinda, kwa sababu hawezi. Si kukumiliki, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Si kuharibu wokovu wako, kwa sababu umetiwa muhuri milele katika Yesu. Anachoweza kufanya ni kunong'ona, hujaokoka kweli. Huenda wewe si mtakatifu. Tazama jinsi unavyojaribiwa. Unaona, hakuna kilichobadilika. Lakini majaribu hayo si uthibitisho kwamba unateleza, ni uthibitisho kwamba umeokoka. Sasa umeamka kiroho. Unaona uhalisia wa mambo ya rohoni ambao zamani ulikuwa huutambui. Injili haikuondoa majaribu, ilikupa utambulisho mpya ambao hawezi kuugusa. Mwili haukuokolewa, lakini roho yako ilipata uhai, na hapo ndipo Kristo akakaa. Bado unahisi jaribu, lakini sasa unaliona wazi. Unatambua uongo. Hupofushwi tena, humilikiwi tena na dhambi, hauko mfundani tena. Uwepo wa jaribu si uwepo wa kushindwa, ni uwepo wa vita. Na kama kuna vita, basi kuna kitu cha thamani ndani yako kinachostahili kulindwa. Jinsi ya kutembea katika ushindi kwa ujasiri.